Kweli kabisa ninayo furaha kubwa kumshukuru Mungu kuweza kutupa tena nafasi ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa.
Yes.
Nadhani takribani kama mwezi na wiki kadhaa hivi mimi na yeye hatukuweza kupata muda wa kukaa hivi kuzungumza.
Mm. Sure.
Kwanza kabisa naomba nikupe hongera, hongera za dhati kwa babako wa kiroho Prophet Passion Java.
Amen. Amen. Amen.
Kitu ambacho amekiacha Kingdom pale ni kikubwa sana na watu wamebarikiwa sana sana.
Amazing. Sure.
Tumeona miujiza ya Titi for 30, tumeona testimony Titi for 30, tumeona prophecy za Titi for 30.
Miujiza. Hakika. Hakika. Hakika.
Kwa kweli tumemwona Mungu, na mimi kupata tena nafasi ya kukaa na wewe kwangu mimi nanyenyekea kabisa, yaani nanyenyekea kwako kuliko maelezo, na naiheshimu sana, na Mungu akubariki na aendelee kukupa hayo mafuta ambayo amekupa.
Amen. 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 Wow. Amen.
Lakini ukiacha yote hayo Prophet, tutazungumza mengi sana, lakini moja kwanza, hongera.
Mm.
Nimeona umeposti jana kwenye ukurasa wako wa Instagram, mdogo wako.
Mm. Yes.
Mimi kama mimi niko hapa kwa ajili ya wananchi, mimi mwanazengo.
Mm. Mm.
Wanazengo wakaniuliza, mdogo wako mbona hujamtagi pale?
Mm.
Kina dada wakanifuata mimi huku. Wakanifuata huku. Wakaniuliza, mbona hujamtagi? Hata jina lake kuliandika pale, hata anaitwa nani? Hukuliandika.
Mm.
Lakini nikajiuliza kwa nini? Mimi kwa kweli mimi niko kwa niaba ya wananchi.
Yes.
Kwa hiyo ukinikuta nimecomment kule ujue nimesimama kwa niaba ya wanazengo.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitengo cha comment cha kwangu. Kwa sasa kwa nini hukutaja jina lake? Jina lina au jina lina maana kwenye ulimwengu wa roho?
Ya, cha kwanza jina lina maana.
Ndio maana hukutaja.
Ingawa nilichokuwa nakitaka, ana jina jipya ambalo Mungu amempa. Kila mtu ana jina analoitwa duniani, lakini kuna jina lako kwenye ulimwengu wa roho.
Okay.
Na watu wengi huku duniani wana majina ambayo sio sahihi. Labda niweze kufundisha kidogo, watu hawaelewi nguvu iliyoko kwenye majina. Jimmy, unafahamu kwamba jina linaweza likamzuia mtu na likaifunga hatima yake.
Jina linaweza likamzuia mtu.
Jina na likazuia mafanikio yake. Watu wengine wanapambana sio na mapepo, wanapambana na majina. Neno jina kwa Kiingereza ni name, kwa Kiebrania ni anoma, means character ama tabia.
Anoma.
Yes, ama tabia. Kwa hiyo kwa mfano jina lako lina maana ya umaskini. Wakati wote unavyoitwa jina labda linamaanisha maana yake umaskini, unakuwa unapambana na umaskini, ile roho ya umaskini inakuwa inafuatana na jina lako. Huwezi ukaishi kushinda jina ulilonalo,
Huwezi kuishi kushinda jina lolalo.
wala huwezi ukafanikiwa kushinda jina ulilonalo. Zawadi pekee ambayo Mungu anampa mwanadamu ni jina. Can you imagine? Yesu mwana wa Mungu amekuja duniani, amekufa. Baada ya kufa akafufuka. Baada ya kwenda mbinguni akapewa zawadi ya jina. Jina ambalo kila goti litapigwa, Wafilipi 2:11.
Sawa. Sawa.
Lakini maandiko yanasema sisi baada ya siku ya mwisho kufika, tutakapoenda mbinguni, kuna zawadi ya vitu viwili Mungu ametuandalia. Kusoma kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 17, anasema yeye ashindaye nitampa mana kule mbinguni, nitampa mana. Cha kwanza unapata mana ambacho ni chakula cha malaika, ukila mwili wako hauharibiki tena. Lakini zawadi ya pili anasema nimetampa jiwe jeupe. Ndani ya hilo jiwe kuna jina ambalo atapewa zawadi huyo mtu, hilo jina ambalo hakuna mtu anayelijua isipokuwa yeye anayepewa lile jiwe. Kwa hiyo kazi yote tunaimaliza huku duniani, tukifika mbinguni tunapewa jina. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo, kulikuwa kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo maana yake the splinter au thief au mwizi. Kwa hiyo alipokutana na malaika akaomba baraka, malaika hakumpa gari, hakumpa nyumba, akaambiwa kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Baraka zikaingia.
Okay.
Kwa jina Yakobo alikuwa sio jina sahihi. Kwa nini? Kazi ya kutoa majina kwa watu sio ya kila mtu,
Ni kazi ya Mungu.
ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Mungu anaweza akampa mtu jina, Shetani anaweza akampa mtu jina, mwanadamu anaweza akajipa jina.
Njia tatu hizo.
Njia tatu. Kwa mfano, Ikiwa ni mwanadamu anakupa jina na haoni kwenye ulimwengu wa roho, inategemea ni roho gani ipo ndani yake. Ile roho iliyosababisha akupe jina au kitu kilichomsisimua akakupa lile jina, ndicho hicho kinakuwa kina control maisha yako. Kinachokupa jina kinakucontrol. Mungu akaumba mbingu na nchi, akamuumba Adam, Mwanzo 1 mstari wa 26, akamfanya mtu mume na mtu mke. Vyote Mungu alivipa majina vitu vyote. Lakini ilipofikia kwenye swala la wanyama, Mungu hakuwapa majina wanyama.
Kako hapa.
Akamwambia Adam awape majina wanyama.
Yes.
Kwa nini? Ili mwanadamu awatawale wanyama, itakiwa mwanadamu awape majina wanyama. Mbwa wako nyumbani ukimpa jina aweza akaja kukung'ata. Kwa vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, kinachokupa jina kinakucontrol. What naming you control you.
What name you control you.
Control you. Kwa hiyo kilichokupa jina ndicho ambacho kina control maisha. Kwa mfano mtu anaitwa Masumbuko. Kwa nini mama alimzaa kwa shida au anaitwa Shida? Huyu mtu maisha yake yote yanakuwa shida. Hawezi kufanikiwa hata aombewe vipi mpaka jina lake likombolewe. Kwa mfano mtu anaitwa Matatizo. Huyu mtu lazima kuwe kuna series ya matatizo. Mtu anaitwa Huzuni, lazima watu wengi wanafikiri maana ya jina ni zile ambazo zinaandikwa Google. No, kazi ni prophet ama mtu anayeona kwenye ulimwengu wa roho ndio anaweza akatoa majina au akaangalia kwenye ulimwengu wa roho jina lako ni nani. Adam alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza Abel. Maana ya Abel vapor ama mvuke. Na Abel wakaenda mbele za Mungu. Mvuke ukifunua sufuria ukiwa unapika, ukifunua mvuke haukai muda mrefu. Unayeyuka, unapotea kwa haraka. Ndio maana Abel aliuawa. Kwa kilichomuua Abel sio tu Kaini, ni jina, alikuwa anapambana na jina lake. Mungu kabla hajamtumia mtu lazima abadilishe jina la huyo mtu kama jina lake ni baya.
Okay.
Abraham hakuitwa Abraham, aliitwa Ibrahim. Manake baba wa mmoja, the father of one. Na mke wake aliitwa Sarai, mama wa mmoja. Mungu alipotaka kuwabariki, Mwanzo 12, akaambia ndalifanya jina lako kuwa kubwa, I will make your name great. Alivyoenda Mungu akatoa ile I, Ibrahim, akatoa ile I kwenye Ibrahim, akatoa I kwenye Sarai. Zile I zilikuwa zinawakilisha personality, wanadamu, akazitoa I na I. E kwa I kwenye Ibrahim, I kwenye Sarai. Lakini kwa Kiebrania Mungu ni Yahweh, au unaweza ukapronounce Aha. Kwa akaichukua Aha, akatoa I, akaweka Aha kwenye majina yao. Akaweka DNA ya Mungu kwenye majina yao. Kutoka Ibrahim ikawa Abraham, Sarai ikawa Sara.
Jesus.
Wakabarikiwa.
Jesus.
Deliverance ilikuja kupitia majina. Mtu anaweza akawa anaitwa umaskini, huyu mtu asahau mafanikio.
Shida, tabu, masumbuko
Shida, asahau kuwa na raha, huzuni, hawezi akafanikiwa. Jina ni muhimu sana. Aliitwa Sauli, maana yake muuaji au chinja chinja. Yesu alipomtokea akabadilisha jina lake, akamwambia utaitwa Paul.
kuanzia leo.
Ndio kazi yangu utaifanya.
Unaelewa vizuri mtazamaji wa Chomoza hichi anachofundisha Prophet. Kama makini usikilize na ujiulize kwa nini ulipewa hilo jina.
Ukisoma kitabu cha Kutoka utagundua kulikuwa kuna mtu anaitwa Musa. Musa manake aliyepatikana kwenye maji. The one who found in the water, aliyepatikana kwenye maji. Kwa hiyo kulikuwa kuna roho ya maji na nguvu ya maji inayoambatana na jina Musa.
Kumbe ndio chanzo cha Musa kupewa hilo jina namna hiyo, kuitwa Musa.
Yes, kwa sababu alipatikana kwenye maji, binti ya mfalme akaenda kuoga.
Kuoga.
Alikuwa na sio kwamba alikuwa anaenda kuoga. She was an idol worshipper. Kwa sababu Misri ndio alikoanzia majakuzi. Kwa nyumbani kwa mfalme maana yake kuna majakuzi.
Kulikuwa kuna majakuzi.
Kwa hiyo kulikuwa binti mfalme hawezi akatoka akaenda kuoga. Alikuwa na worship the god of the river. Nitakuja kufundisha siku nyingine kusoma kitabu cha Ezekiel, utagundua Farao hakuwa tu Farao. Kulikuwa kuna mungu Farao chini ya mto Nile.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa alikuwa anaenda kuabudu miungu, akakutana na Musa. Kwa hiyo akampa jina Musa, maana yake niliyempata kwenye maji. Kwa hiyo alijua miungu ndio imempa yule mtoto. Guess what? Kilichomzuia Mungu Musa kuingia nchi ya ahadi ni nini? Ni maji. Mungu akamwambia nenda kwenye mwamba kasimame.
Mwamba utatoa maji, maana mwamba ni Yesu Kristo. Musa akafika akachapa mara ya kwanza, akachapa mara ya pili, maana yake Yesu atakuja kusulubiwa mara mbili.
Akachapa pap.
Mungu akasirika.
Eh?
Pia kwamba kuchapa mara ya kwanza maana yake Yesu atasulubiwa, kwa sababu yule mwamba ulikuwa unawakilisha ni Yesu Kristo.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 10, anasema baba zenu waliulinywa mwamba wa roho na chakula cha roho, maana ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo mwamba ambao Musa alienda kupiga na fimbo ulikuwa unamwakilisha Yesu Kristo. Kwa kupiga maana yake kusulubiwa. Kwa alipiga mara ya kwanza, mara ya pili, ikiwa ni ishara kwamba Yesu atasulubiwa mara mbili. Mungu akasema no. Maji yakatoka ndio. Lakini sababu ya ile Mungu akakasirika. Akaambia kwa hili hautaingia nchi ya ahadi.
Kwa hili unaishia hapa hapa.
Jina. Kwa hiyo maji yalizuia Musa asiingie nchi ya ahadi.
Sasa okay, nitatambuaje kwamba labda jina langu hili la Masumbuko la Mwai lina shida?
Cha kwanza, kwa mfano, nani alikupa jina ni muhimu sana.
Swala la kujiuliza hilo.
Na nini kilimshawishi mpaka akupe hilo jina? Kazi ya kutoa majina sio ya kila mtu. Ni prophet au mtu anayeona kwenye ulimwengu wa roho ndiye anaweza akatoa jina. Kwa sababu mtu akikosea kukupa jina anaipotidisha hatima yako.
Wale ambao wanapewa zile AKA ikoje hapo? Si ndio hatari zaidi?
Kina kucontrol. Yeah, kina control. Nini kiko nyuma hicho kitu?
Oho, sasa naanza kupata wasiwasi.
Kwa mfano, just angalia Abraham.
Ninavyojiita chui.
Roho ya chui inakuwa juu yako. Abraham alikuwa ni prophet. Akampa jina mtoto wake Isaac, yani Naftali ama kicheko, furaha. Alimpa jina lilokuwa sahihi. Lakini Isaac hakuwa prophet. Ndio maana akakosea kumpa mwanae jina. Baada ya kumuita Israel jina lako kwenye ulimwengu wa roho, akamuita Yakobo, maana yake mwizi. Na unaona maisha ya Yakobo, aliiba mpaka haki ya uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake Esau.
Kwa sababu ni jina.
Jina.
Sasa hapa prophet kidogo paka anapata utata kidogo.
Kwa jina la mtu, watu wanatakiwa majina yao yafunguliwe. Jina la mtu limeunganika na nafsi ya mtu. Ndio maana mtu akienda kwa mganga kumloga mtu, cha kwanza ataulizwa jina lake anaitwa nani?
Na ni kweli iko hivyo yani.
Anaitwa nani jina lake?
Uliza watu wote wanaenda kwa waganga.
Jina lake linaandikwa. Jina lake likiandikwa, na maana yake nafsi yake inaanza kuitwa kupitia lile jina.
Linaandikwa pale. Oho.
Kwa jina la mtu linaunganika na nafsi ya mtu. Yeah, so it's very important. Nani amekupa jina?
Na kuna makabila mengine yana sheria ngumu sana. Utasikia jina mpaka atoe shangazi, jina mpaka atoe babu, sijui jina mpaka atoe nani. Na
Tena kuna majina mengine mtu anarithi jina, maana yake anarithi nafsi ya huyo mtu aliyekuwa anaitwa hilo jina. Anarithi maisha ya mtu aliyekuwa anaishi hilo jina.
ndio maana unaweza kukuta mtu anasema yani huyu kama babu yake huyu.
Kama babu yake, sio sawa. Kuna watu wanapigana na maisha, vita wanaopitia ni majina waliobeba, sio mapepo.
Hao unakuta ana hasira, ni mtu wa kukasirika wakati yani hawezi kukaa na mtu.
Ndio kama jina lako lisipokombolewa huwezi ukang'aa. Jina la babu yako lilikuwa halijasikika. No one knows about the name of your grandfather.
Hakuna aliyekuwa anajua.
Hakuna aliyekuwa anakuja. Wewe unataka jina lako lisikike. Who told you?
Nani amekwambia?
Nani amekwambia? Jina lina nguvu. Maandiko yanasema kuna mtu aliitwa Yabes, maana yake huzuni. Na maisha yake yalikuwa ni huzuni.
Hivyo hivyo wakati wote.
Wakati wote kulikuwa kuna huzuni.
Sasa prophet, ili nitake kujua jina langu kwamba hili jina langu hili halina shida, maana sisi watoto wa digitali sasa tuna Google sana, kama umetuambia hapo. Naenda kwenye Google naangalia, Janelle, Joanna, okay. Naenda kuangalia Michelle, nachukua.
Kwa mfano naweza kukupa tabia, mfano wa majina. Kwa mfano jina Diana. Diana ni roho. Sio ukienda Google utaambiwa labda jina Diana maana yake watu ati lala, lakini jina Diana spiritual, kusoma Biblia kitabu cha Efeso kinakwambia ni mungu wa Artemi.
Ngoja tusome kabisa.
Inaitwa the god of Artemi. Ni miungu, alikuwa ni miungu ya Misri ndio ilikuwa inaitwa Diana. Kwa hiyo mtu kama huyu Diana namba moja, waga wanakuwa wazuri sana. Wana neema kuingia kwenye ndoa wengine, lakini hawaolewi. Makahaba wengi wanaitwa kina Diana. I'm sorry to say this.
Sio wote lakini.
Wengi. Sio wao wanapigana na hii roho.
Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 24. Biblia ya Kiingereza ukisoma utaelewa vizuri. Ya Kiswahili wamejaribu kutafsiri jina Diana. Maandiko yanasema, for a certain man named Demetrius, a silversmith, which made a silver shrine for Diana. Alitengeneza madhabahu kwa ajili ya Diana. Maandiko ya Biblia ya Kiingereza na ya Kiswahili inasema, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akivifanya vihekalu vya fedha vya Artemi. Ile Artemi kwenye Biblia ya Kiingereza imesema ni Diana. Ya Kiswahili ndio imesema Artemi.
Artemi.
Kwa hiyo alikuwa ni mungu anaitwa Diana, ambao kwa Kiswahili ni Artemi. Ni miungu. Ilikuwa ni mungu wa Efeso. Yeah. Ukisoma mstari wa 27, Matendo ya Mitume 27 anasema, si kwamba kazi hii yetu ni ina hatari ya kudharauliwa tu, bali hekalu la Mungu mke aliye mkuu. Mungu mke aliye mkuu anaitwa Artemi ama Diana. Kwa Mungu mke ni jini.
Hilo ni jina la kwanza.
Hilo jina Diana. So the moment unamuita tu mtoto wako Diana, you need to, unatakiwa uende kwenye maandiko.
You must.
Haya ni maandiko, sio maana ya Google. Hii ni Biblia.
Na mtu anaweza akaenda akasoma tu.
Na mtu anaweza akaenda kusoma.
Kwa faida ya mtu mkumbushe mstari aende akasoma kwa wakati wake.
Unaweza ukasoma hii Matendo ya Mitume 19 kusoma mstari wa 24 ukasoma 27 na 28. Lakini ukisoma mstari wa 34 anasema, lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa mbili, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Maanake the great is Diana of Ephesians. Huyu alikuwa ni mungu wa Efeso kwenye madhabahu ya kipepo iliyoko Efeso. Kwa Kiswahili ni Artemi, kwa Kiingereza ni Diana. So unapomwita mtoto wako Diana, maanake unaita hii roho. Tambua roho hazifi. Mapepo ambayo mengine tunapambana nayo kanisani wakati huu ni mapepo ambayo Yesu aliyatoa. Mengine Mtume Paulo aliyatoa. Mapepo hayafi sababu ni roho. Roho yoyote haifi. Kwa hiyo roho ambazo zilikuwepo, spirit are immortal. Roho ambazo zingine zilipambana nazo Yesu zipo mpaka leo.
Oh my goodness. Oh my goodness. Hii hatari sana.
Unahitaji nguvu kwenye jina lako. Unahitaji nguvu kwenye jina lako. Hapo sitaenda kwenye jina la ukoo. Hapo sitaenda kwenye jina la sehemu ambayo mtu anatokea. Ushawahi kuchunguza? Kwa mfano jina, okay, nitakuja kufundisha siku nyingine, lakini jina, kwa mfano jina Kagera. Watu wote wanaotokea Kagera wana aina ya maisha wanafanana.
Ngoja kwanza ni natafakari kichwani, ndio maana nimekaa kwanza kimya.
Yes. Yes. Kwa jina la watu, maandiko yanasema palikuwepo na mtu mmoja aliitwa Yuda Iscariot. Yuda Iscariot. Neno Iscariot sio ubini wa Yuda. Iscariot ilikuwa ni eneo ambalo watu walikuwa wanafanya biashara ya fedha, kubadilisha fedha. Inaitwa kama bureau exchange, watu wanabadilishana fedha, watu wanabadilishana fedha. Kwa aliitwa Yuda aliyetoka sehemu ya kubadilisha fedha.
Iscariot
Iscariot. Kwa jina Iscariot sasa seme Jimmy wa Kilimanjaro.
ndio inamaanisha hivyo sasa.
Yeah, Yuda Iscariot.
Iscariot.
Iscariot hakuwa babake. Iscariot alikuwa ni eneo ambalo Yuda alitoka. Kwa ametoka kule sehemu ya wafuo fedha, na lile jina linamaanisha watu wa kubadilisha fedha, watu wanaodeal na mambo ya fedha. Na alipokuja kwenye huduma ya Yesu alikuwa anadili na fedha. Yeye ndiye alikuwa ameshika mkoba wa Yesu Kristo, an accountant of Jesus.
Okay.
Ndio watu wakuta kwamba ukija watu wote wanaotokea labda Kilimanjaro wana tabia zinazofanana.
Wana tabia zinazofanana.
Wanaotokea labda Mbeya wana tabia zinazofanana. Majina ya wale maeneo yale yanawamonita wale watu.
Sasa tunaelewa kwa nini mimi na Eric tuna tabia zinazofanana. Mimi na Eric tumetoka sehemu moja tu, kupishana tu njia ya kwenda hapa Iringa. Tunatoka sehemu moja.
Jina lina nguvu sana jina. Jina lina nguvu sana. Unajua HIV ni jina.
HIV.
Jina.
It's a name.
Kansa ni jina.
It's a name.
Umaskini ni jina.
Of course.
Ndio maana Yesu alipewa jina lenye nguvu kushinda majina yote.
Yote.
Maana huku duniani kinachotawala ni majina na si
Na hakuna mtu aliyekupewa jina Yesu ever and ever, na haitotokea.
Yes. Na unajua jina Yesu Sio alilopewa kabla, sio alilopewa baada ya kufufuka. Kwa sababu jina Yesu
No, macho yananitoka kidogo hapo, nataka nielewe.
jina Yesu, yeah, jina Yesu maana yake ukombozi, salvation. Kwa jina Yesu haliko mbinguni. Jina Yesu lilikuwa hapa duniani kwa ajili ya kuwafungua watu hapa duniani. Anavyoenda mbinguni alipewa jina Bwana,
Ah, okay.
kwamba anaenda kukaa kiti cha enzi.
Kama anaenda kukaa kwenye kiti cha enzi pale.
Yes, upande wa kuume wa Mungu Baba.
Okay.
Yeah. Kwa jina Yesu sio aliloenda nalo mbinguni. Jina Yesu aliacha huko. Lakini alipofika mbinguni alipewa jina Bwana.
Bwana. Oh my goodness.
Maanake ni mtu wa kuabudiwa.
Yes.
Yeah.
Leo kwa umeamua kutufundisha tu leo.
Hata jina Yesu na hata jina ya nimeamua kuwafundisha watu. Hata jina Yesu watu hawajui.
Ndio maana
Kuna wengine wanamuita Yesu, kuna akina Yesu wengi sana. Unajua ukisoma wewe si unajua hata Jesus Navas mcheza mpira anaitwa.
Oho.
Waebrania mtoto akiwa akizaliwa anaitwa Yesu.
Ndio Yesu.
Na kwenye Biblia kuna akina Yesu wengi. Usoma Wakolosai 4:11. Maandiko yanasema na Yesu aitwaye Yusto. Kuna Yesu aitwaye Yusto. Kuna watu wanaliita jina la Yesu lakini hawamwiti Yesu huyu na wao hawajui. Ukisoma Matendo ya Mitume 19 kuna mtu anaitwa Ba Yesu. Kwa kuna tofauti kati ya jina Yesu na Yesu Kristo.
Okay.
Ndio maana wengine wanaita kwa jina la Yesu ugonjwa toka utoke. Yesu yupi unamuita? Kwa sababu akina Yesu wako wengi sana, lakini kuna Yesu Kristo mmoja.
Unavyotuambia kwa jina la Yesu wako wengi sana. Mwanaume wanaume.
Mwanaume wanaume. Waebrania mtoto alikuwa aliitwa Yesu, amezaliwa. Lakini aliitwa Yesu Kristo baada ya kupakwa mafuta. Neno Kristo sio ubini wa Yesu. Neno Kristo kwa Kiingereza ni Christ, kwa Kiebrania ni Christos, means anointing ama upako ama mafuta.
Oh my God.
Kwa hiyo unaposema Yesu Kristo maana yake unasema Yesu mpakwa mafuta.
Come on.
Kwamba kuna mayesu mengi lakini kuna Masihi mmoja ambaye aliyepakwa mafuta, ndio huyo anayemwita.
Moja. Tumalizie, naona muda unakimbia, Prophet.
Yes, kwa hiyo majina yana nguvu sana Jimmy. Majina yana nguvu sana sana. Mungu mwenyewe ana majina. Kuna majina makuu 72 ya Mungu.
72.
Na kila jina na kila jina la Mungu linabebwa na malaika. Kuna malaika analibeba hilo jina. Kwa mfano, kuna mtu anamuita Jehova Rafa. Neno Rafa ama jina Rafa ni jina la Kiebrania ambalo healing ama uponyaji.
Uponyaji.
Kwa Jehova Rafa maanake Mungu mponyaji.
Rafa.
Anasimamia jina hili ni malaika Rafaeli. Rafaeli limegawanyika sehemu mbili, ni Rafa na Eri. Rafa ni mponyaji, Eri God.
Ah, come on. Ah, naomba nikupe mkono Prophet. Naomba urudi kule Rafael. Sababu unajua kabila letu tunapenda sana majina ya Rafa.
Rafael,
Rafa, Emmanueli, Rafaeli.
Emmanuel. Er maana yake it's God in Hebrew. Era. Ndio maana Mikael, Michael, Gabriel, Ramuel.
Okay.
Jina mengine hayaruhusiwi kuingia kwenye baadhi ya ofisi. Jina lako tu linakunyima kazi. Una professional nzuri, umekutana na mtu ana PhD, anaendesha daladala. Jina lake ilikuwa linamtesa.
Inauma sana. Inauma sana.
Kuna majina ambayo si shauri kuwaita watoto. Kwa mfano Alex, Lilian, Anna. Akina Anna huwaga wakai kwenye ndoa nao. Kuanzia kwenye Biblia kulikuwa kuna mtu anaitwa Anna binti Fanuel. Huyu ilibidi mume wake afe ili aweze kuomba kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo majina yangu, kuna majina kama Anna, usimpe mwanao. Akina Anna wana roho za ujane. Akina Lilian ni wazuri sana, wana neema ya kuingia kwenye ndoa, lakini wao hawakai kwenye ndoa.
Na wachaga na ile Anasia.
Kuna majina yanaitwa kama Mary, the mother of bitterness, mama wa uchungu. Angalia Mary mama yake Yesu. Unafikiri kitu chepesi kushuhudia mwanao anakufa pale msalabani? Akina Mary wanapitia uchungu usio kwa kawaida.
Prophet, pray kwa mtu mmoja ambaye anakutazama hapa Clouds TV.
Leo ninaliombea jina lako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na uliye mgonjwa ama umefungwa au jina lako limewekwa kwa waganga au ulipeleka jina lako kwa waganga, ninaamuru jina lako likatoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakubariki kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nikiamini umebarikiwa na asubuhi ya leo, Jumapili ya leo ikawa ni njema kwako. Naitwa mtu wa Mungu Kriya Malisa, ninapatikana Ubungo Riverside. Ibada ya kwanza imekwisha kuanza na tumekwisha kumaliza. Ibada ya pili inaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 8:30 mchana, na ibada ya tatu ambayo ni prayer line inaanza kuanzia saa 10 jioni. Karibu sana. Wiki hii nipo bado na kaka zangu wa kiroho, niko na Apostle Newman Elisha, Mungu anamtumia kufanya deliverances kwa kawaida, na niko pia na Prophet Israel Matthew, watoto wa Prophet Passion Java. Karibu uone jinsi Mungu anavyoongea katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika